Siku ya jana kama ulipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna moja kati ya tangazo ambalo lilikuwa likimuonesha Harmonize akipromoti ile live performance ambayo alikuwa akitarajiwa kuperform siku ya leo, ambayo kwa ambao wameweza kufanikiwa kuweza kuitizama, wameitizama kupitia website inayofahamika kama seek.com. Sasa kwa ambao wameweza kuitizama, mimi pia nikiwa ni mmoja kati ya watu ambao nimeweza kufuatilia mubashara kuona Harmonize akiweza kufanya live performance. I say huyu jamaa of course anajua sana kufanya live performance. Kama mtu anastahili kupewa sifa, wacha tumpe sifa mtu mzima Konde Boy kwa kile ambacho kwa sasa ana uwezo kukifanya na anafanya for perfection. Sasa kitu ambacho haukifahamu kwa wewe ambaye umeweza kumisi siku ya leo katika hiyo platform ambayo alikuwa akiperform. Sasa kitu ambacho siku ya leo nataka nikuletee ni kwamba katika performance ambayo alikuwa akifanya leo mtu mzima Harmonize, kuna moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika kumhusu aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kama Sara. Sasa Sara tunakumbuka waliweza kuoana na Harmonize, lakini baadaye wakaweza kuachana. Stories zikawa ni nyingi sana, sintofahamu zikawa ni nyingi sana. Wengi waliweza kulalamika kwa nini Harmonize amemwacha Sara. Still Sara ni moja kati ya watu ambao wamempa mafanikio makubwa katika maisha ambayo ameweza kuyapitia magumu na changamoto nyingi sana katika muziki wake. Sasa siku ya leo Harmonize, moja kati ya kitu kizuri ni kwamba katika albamu ambayo anatarajia kuweza kuiachia muda wowote kuanzia sasa, kuna nyimbo ambayo ameweza kumwimbia Sara akimuomba msamaha. Sasa hiyo nyimbo ambayo ameweza kuimba akimwomba msamaha ameweza kuambatanisha na moja kati ya caption kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika moja kati ya caption ndefu sana ambayo imeonyesha ni jinsi gani Sara alikuwa ni wa muhimu kwake na yeye aliweza kumkosea, ambapo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika "Sorry and sorry and sorry. I'm sorry is the only word I can use to the one of a beautiful woman." Yani akimaanisha samahani, samahani, samahani. Neno nisamee ni neno pekee ambalo ninaweza kulitumia kwa mmoja kati ya wanawake warembo sana. Aliyenipatia miaka yangu 4 ya maisha yake, nami nikampatia 4 yangu. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana. Mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza, akaweza kumtagi @Zuu, #Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, tuliteleza na kutokea, na muungwana huomba radhi. Akaweza kuweka emoji ya kuweza kuomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu. I love you and respect and this one is for you. Sasa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize anatarajia kuweza kuiachia, itakuwa katika albamu yake, ambapo katika hiyo live performance kwa ambao wameweza kuitizama direct mtandaoni kupitia website ya Seek, wameweza kushuhudia nini ambacho ameweza kukiimba. Sasa kungekuwa hakuna habari za copyright, of course ningeweza kukuwekea kakipande kadogo tu uweze kusikia nini ambacho ameweza kukiimba kumhusu Sara. Kwa ambao hawamfahamu Sara, huyu ndio Sara. Kama unamfahamu Sara, kwa sasa Sara ame move on na yupo katika penzi jipya na mzungu bana. Ukiingia huko katika IG ya Sara utakutana na habari za Sara akiwa anaenjoy maisha bana. Sara achana naye kabisa. Of course wewe kama shabiki wa Harmonize, wewe kama shabiki wa Konde Gang, una kipi cha kumwambia Harmonize ama una kipi cha kuzungumzia katika hichi ambacho mtu mzima jeshi, mtu mzima Harmonize ameweza kifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameweza kifanya kupitia live performance ambayo siku ya leo ilikuwa inaenda live kupitia website ya Seek. Nini maoni yako na nini mtazamo wako? Anyway, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali kila siku, ungana nami hapa hapa. Nitakuwa mtu wa kwanza kukupa stori zote na issue zote ambazo kwa sasa zina trend kupitia mtandao wa Instagram na mitandao yote duniani. Lakini moja kati ya big story nyingine ni kumhusu Babu Tale pamoja na Mwijaku. Imekuwa ni kawaida sana kumuona Mwijaku akiwa anamkosoa Diamond na of course hampendi Diamond, kama ambavyo sisi tunaweza kuona na kutizama katika yale ambayo yanaendelea kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa siku za hapo nyuma kidogo, Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walienda huko Marekani kuwania tuzo za BET mwaka 2021. Of course, moja kati ya sintofahamu kubwa, kuna baadhi ya watu walikuwa wapo sambamba na Diamond Platnumz, lakini kuna wengine wengi pia hawakuwa sambamba na Diamond Platnumz. Moja kati ya maneno ambayo alishawahi kusema marehemu Kanumba kwamba kipindi anaenda Big Brother, kuna wengine wengi sana walisema kwamba hatoweza, walimbedha, lakini alienda Big Brother akafanikiwa kuweza kuibuka kinara. Akasema nimeipeperusha bendera ya Tanzania. Of course kuna wengine wengi ambao watakuja, na tukaona kweli wakina Idris Sultan wakaenda huko Big Brother, of course wakashinda, wakaja na kitita cha maana, lakini Wema akamnyosha Idris. Anyway, sasa tukirejea kwa Diamond Platnumz, ni moja kati ya watu ambao walienda kushiriki tuzo ya BET, lakini changamoto ilikuwa ni kubwa sana ambayo aliweza kukutana nayo katika mitandao ya kijamii. Huko Twitter waliweka hata petition ya kuweza kumshusha Diamond Platnumz asiweze kuchukua tuzo hiyo ambayo wao walikuwa wanadai kwamba Diamond Platnumz kipindi cha matatizo hakuwa sambamba na watu wake, alikuwa sambamba na watu wa chama cha CCM ama Chama cha Mapinduzi. Sasa hiyo eti wakasema ilikuwa ndio reason ya wao kuweza kumshusha Diamond Platnumz na BET waweze kumwengua. Lakini petition yao haikuweza kusaidia na mtu mzima Diamond hakuweza kuenguliwa na BET, akashiriki tuzo, lakini tuzo akabahatika kuweza kushinda mtu mzima Burna Boy, mzee wa kilomita. Sasa kitu ambacho leo nimeplani kuweza kukuambia ni moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Babu Tale, ambaye pia ni mbunge wa huko Morogoro, I think so. Ameweza kusema kwamba Mwijaku anachokifanya anafanya kama ni ajira, kama ni namna ya kuweza kutafuta riziki yake. Sasa tukikumbuka hapo nyuma kidogo, Mwijaku alisema Diamond Platnumz akinunua Rolls Royce yeye atavua nguo, atatembea uchi. Hey, waungwana wakasema sawa, tutaona. Hey, show siku zikaenda zikaenda, akaja akasema pia Diamond Platnumz akichukua tuzo ya BET mimi nitavua nguo, nitatembea uchi. Kweli Diamond Platnumz hakuweza kuchukua tuzo ya BET. Sasa kitu ambacho kiliwashangaza wengi zaidi ni kwamba Mwijaku alikuwa akimpigia promo mtu mzima Burna Boy. Sasa siku ya leo Babu Tale alipoweza kuulizwa kumhusu Mwijaku, akasema kwamba Mwijaku kile ambacho anakifanya yeye huwa anawasiliana naye na anajua vizuri kwamba anakifanya, na Mwijaku kila ambacho anahitaji kukifanya anaomba ruhusa kwa mtu mzima Babu Tale. Ameweza kuonesha message ambayo Mwijaku amemuomba Babu Tale ruhusa ya kuweza kuposti kitu ambacho anahitaji kuweza kukiposti. Babu Tale amesema kwamba kama atazidi wanaweza wakadeal naye, lakini kwa sasa kama anaendelea kufanya hivyo basi mwache afanye, kwa sababu ndo maisha yake, anahitaji kuishi na yeye. Kwa hiyo kwa kile ambacho anakifanya mwache afanye, na Babu Tale ameweza kudhihirisha live kwamba yeye na Mwijaku hawana matatizo na wanawasiliana vizuri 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 sana bila kuwa na kinyongo wala shida yoyote ile. Hilo ameweza kuliweka sawa siku ya leo Babu Tale kupitia moja kati ya interview ambayo aliweza kuifanya na moja kati ya media siku ya leo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media na hizo ni moja kati ya big story mbili kubwa ambazo nimeamua nikudondoshee hapa hapa katika mastori ya town na story za mastaa. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata story zetu, ungana nasi hapa hapa katika chimbo la story za kiburudani. Kila siku nitakuwa mtu wa kwanza kukujuza na kukuhabarisha kwa ishu zote ambazo zina trend hapa town. Karibu sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.
Simba, umenitoa aibu, umenikomesha. Ha?
Mimi niwashauri kitu kimoja. Usikubali mtu akwambia uwezi. Kama mtu hawezi ni yeye.
Eh?
Na Watanzania wa Afrika tuna tabia ya kukatishana tamaa. Usikubali kukatisha tamaa, kila kitu kinawezekana. Fanya kazi kwa bidii, muombe Mwenyezi Mungu, afu wapende watu wote kama Aristotle anavyowapenda watu wote.
Eh?
Simba star.
Simba, Simba, Simba umekomesha. Simba umenitoa aibu. Oh, watatembea uchi, tembeeni uchi tuone uchi wa mnyama Aristotle.